Tukisema neno bid'a kwanza tunamaanisha nini? Maana inaweza kuwa bid'a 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 bid'a.
Naam, nashukuru ndugu Isa kwa swali lako. Kwanza kabla sijazungumza bid'a ni nini kama wanaochuoni wanavyoeleza, kwanza nataka kuzungumza kitu kimoja ambacho Waislamu wote wanakubaliana kwamba bid'a sio jambo zuri. Yaani hii haina tofauti, haina ikhtilafu. Wanawachuoni wote kwa makundi yote ya Kiislamu wote wanajua na wanakubali kwamba bid'a si jambo zuri na ni jambo ambalo linatakiwa Muislamu alikwepe kadiri ya uwezo wake. Na hili tunalisema na yani jambo ambalo hata halihitaji ushahidi. Lakini labda kuna watu wengine inawezekana kwa kutofuatilia anaweza akaona, mbona watu wanabishana kila siku kwamba mnaambiwa hii bid'a, wanasema hapana.
Napata pakasi.
Watu wanabishana kwamba lipi ndio bid'a. Hawabishani kwamba bid'a ni kitu kizuri ama ni kitu kibaya. Sawa? Bid'a ni kitu kibaya na watu wote, Waislamu wote wanakubaliana. Nimewahi kuzungumza sehemu moja, ukifuatilia hutuba zile za zamani wanaziita hutuba za Ibn Nabata. Hutuba za Ibn Nabata ni hutuba zile ambazo wazee walikuwa wanasoma kwenye vitabu vya zamani vile. Sasa hivi watu wamebadilisha badilisha sana, watu kuna vitabu vipya vimeandikwa, lakini kuna baadhi ya misikiti mpaka leo ile bado ipo.
Bado. Kabisa. Kabisa sahihi.
Ukiangalia kwenye dua ya kwenye hutuba inayosoma kwenye vile vitabu, mwisho inasema Allahumma ahlikil kafara wal mubtadi'ata wal mushrikin. Kwa Mwenyezi Mungu aangamize makafiri na watu wa bid'a na washirikina. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba mashehe zetu wote wanajua kwamba bid'a si kitu kizuri, ni kitu ambacho kina hilo halina shaka.
Halina shaka.
Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa Muislamu anatakiwa kujua hilo, kwa sababu sasa hivi imekuwa ni alama kwamba ukifika sehemu ukisema tu jambo fulani bid'a, tayari watu washakupigia duara kwamba huyu mtu ni wa upande wa pili.
Huyu upande wa pili.
Maana yake kama vile kuna watu wengine wanakubali kwamba bid'a inafaa. Si kweli. Waislamu wote tunakubaliana kwamba bid'a haifai. Sasa inabaki ipi ndiyo bid'a? Hapa ndio kwenye utata, na hapa ndipo ambapo tunataka tujaribu kadiri Allah atakavyotuwezesha kuweza kuzungumza bid'a ni kitu gani.
Mazungumza.
Nimechukua taarifa au definition ya shekhe mmoja tu katika mashekhe zetu wakubwa wakizungumzia bid'a ni nini. Nimeona kwamba hii inatufaa zaidi kwa maelezo yake jinsi alivyokaa, kwa sababu pia programu yenyewe hii sio ndefu, kwa maana kwamba hawezi kuleta maneno na wanachuoni, tutaishia tu kwenye taarifa.
Sahihi. Kabisa.
Imam Shatibi rahmatullahi alayhi anasema albid'a tariqatun fi dini mukhtaraa. Bid'a ni njia au ni utaratibu fulani uliobuniwa kwenye dini.
Utaratibu.
Utaratibu ama njia iliyobuniwa ndani ya dini, tudahi shar'iyya. Tena utaratibu wenyewe ama njia yenyewe inafanana na yale ya kisheria, jinsi ilivyowekwa inafanana na yale ya kisheria. Ukiangalia kama nalo vile lipo kwenye sheria, ewa unasema kabisa hili nalo ni la dini.
Kama hujui ndo kabisa. Tuliwakuta wanafanya kina babu.
Ehe. Lakini mwisho anasema yuqsadu bisuluki alaiha almubalaghatu fi ta'abbudi lillah, makusudio ya hiyo njia kutengenezwa au kubuniwa ama kuvumbuliwa, makusudio ya hao wanaovumbua au wanaobuni ni kutaka kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tena kwa njia ya ziada, almubalagha, yani wanataka kuongeza kwenye juhudi zao za kiibada. Kama vile yani ukitafsiri haraka haraka, kama vile ibada tulizonazo hazitoshi, kwa hivyo tuongeze vitu vingine vya kumwabudu Mwenyezi Mungu, tubuni mbinu.
Hazitoshi. Tubuni mbinu.
Kwa hiyo hii ndio bid'a kwa maana yake ya ujumla, kwamba njia iliyobuniwa kwenye dini, Sawa, inayofananishwa au ule mweko wako umewekwa mpaka ifanane na mambo ya kisheria, watu wakikusudia kuongeza katika swala la ibada. Hii ndiyo bid'a.
Africa TV. Muongozo wa maisha.